Kwa hiyo nasema ya kwamba moto wa madhabahu usizimike. Moto wa madhabahu usizimike. Nimesema ya kwamba hili hapa ni jukwaa tu. Kama laiti tusingekuwepo hapa kanisani, mtu akaja, yani tusingekuwepo, tumehama hapa, hatupo, mtu akaja hapa akaingia. Haleluya. Pengine wanataka kuuziana mpaka dalali atapanda huku. Mpaka dalali atapanda huku. Kwa nini anapanda? Kwa sababu tayari yule mmiliki wa madhabahu ambaye anasababisha kuwe na moto hayupo. Tunaelewana? Mpaka mtu yoyote atapanda huku. Na ikiwezekana leo hii tunasema tunaiogopa hii madhabahu. Tunasema hapana kupanda panda hovyo kwenye madhabahu. Tena tunasema hakuna kila mtu kusafisha kwenye madhabahu, kuna mtu ambaye amewekwa special wa kusafisha kwenye madhabahu. Tunaelewana vizuri? Ni kwa sababu kuna kuhani ambaye ana moto wa madhabahu ndio yuko anasimama hapo. Tunaelewana vizuri? Lakini kama laiti ingekuwa ili eneo limeuzwa kwa mtu yeyote akasema nataka nifanye iwe ukumbi wa harusi, alafu hapa ataweka viti kwa ajili ya maharusi. Sasa hapa tutaogopa kupanda? Kama unaongea na watu hapa tutaogopa kupanda? Kwa hiyo itakuwa ni jukwaa tu, si ndio hivyo? Itakuwa ni jukwaa tu. Kwa hiyo tunaposema moto wa madhabahu usizimike, manake tunawakilisha kuhani wa mahali husika na watumishi wa Mungu wote wa mahali husika na washirika wa Mungu wa mahali husika. Moto wa madhabahu usizimike. Manake madhabahu kabla ya jukwaa, madhabahu ni wewe. Naongea na mtu mahali hapa. Madhabahu ni wewe ulio mahali hapa. Wewe peke yako na madhabahu yako, ambaye madhabahu yako ni moyo wako. Usizimike. Bwana apewe sifa. Ndio maana Mungu anasema atawafanya watumishi wake kuwa mwali wa nini? Atawafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Atawafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Kulikuwa na mtumishi mmoja kwenye Biblia, alikuwa yuko kwenye madhabahu, lakini akawa anafanya mambo machafu kwenye madhabahu. Akatumwa nabii mmoja anaitwa Nabii Mikaya. Alipofika pale akamwambia, ewe madhabahu, madhabahu sikia neno la Bwana. Ile madhabahu ikapasuka, ikatoa majivu na moto kawaka. Kwa sababu gani? Aliyoko pale ndio alikuwa anaiwakilisha ile madhabahu, na tayari katika kuiwakilisha ile madhabahu ule moto wa Mungu ulizimika. Sasa ni kazi ya adui ndio ilikuwa ikifanyika katika ile madhabahu, na Mungu kwa sababu ana wivu ndipo akamtuma Nabii Mikaya. Tunaelewana vizuri wana wa Mungu? Kwa hiyo sisi ndio Mungu anataka kutufanya kuwa watumishi, yani anawafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Mwali wa moto. Ndio maana Mungu yeye ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Na Mungu anataka na sisi tuwe moto ulao. Anataka na sisi tuwe moto ulao mahali popote. Ni rahisi sana kuonewa na shetani kama hatutakuwa na moto ndani yetu. Ni rahisi sana kugaragazwa na mapepo kama hatutakuwa na moto ndani yetu. Haleluya. Lakini Mungu anataka tuwe na moto. Ndio maana somo moto wa madhabahu usizimike. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anasema atawafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto kwa ajili ya kuwasha moto na kuutunza. Unawasha moto, unauchochea moto kwa maombi, unauchochea moto kwa kusoma neno kwa wingi, unauchochea moto kwa kufunga, alafu kisha ukishajaa ukawa na moto unautunza. Unafanyaje? Unautunza. Haleluya. Hiyo yenye maji madogo naomba, au ile ya Irene wewe utanunua mengine, naomba hiyo maji. Hiyo kubwa, hiyo kubwa. Mimina, mimina, mimina hapo nijazie kidogo. Bwana apewe sifa. Embu Tuangalie katika kitabu cha Walawi. Hebu nisomee mtu wa Mungu Ibra, Walawi 6:12. 6:12.
Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Walawi 6 mstari ule wa 12. Neno la Bwana linasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake.
Ehe. Na huo moto ulio madhabahuni, angalia, atautunza wake daima. Daima manake hakuna kikomo.
Yes. Usizimike.
Usizimike.
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo
Kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi.
kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Ehe. Ehe.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima.
Ehe.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Ehe. Usizimike, ishi hapo hapo. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, alafu usizimike. Tunaweza kusurvive katika dunia hii yenye mambo kadha mazito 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 mazito, aina nyingi za matatizo, aina nyingi za uharibifu, aina nyingi za kututeka, kututoa kwenye laini ya Mungu. Tunaweza kushinda endapo tutakuwa na moto, endapo tutakuwa tumejaa moto, tumefurika moto. Angalia, anasema moto wa madhabahu usizimike daima. Tena anasema kuni zitawekwa. Kuni ni nini? Kuni ni maombi. Kuni ni maombi. Kuni ni kufunga. Kuni ni kukesha. Manake ukishachochea sasa, unakuta unakuwa ni wewe ni mwali wa moto. Ndio maana huwa tunawafungua watu. Ukianza kumfungua mtu anasema unaona nini? Anasema naona moto. Kwa nini anaona moto? Kwa sababu kuna neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. Kuna maombi yamejaa ndani yetu. Haitoshi tu kuokoka, lazima uchochee moto wa madhabahu ya maisha yako. Lazima uchochee moto wa madhabahu. Haitoshi tu kuokoka ukakaa ukaketi, haitoshi, lazima uchochee, lazima uwe moto. Bwana apewe sifa. Unaokoka alafu na relax, una safari za kwenda kanisani alafu una moto, haitakusaidia chochote. Utapata msaada wa maombezi kila siku. Kila siku utakasema niombewe, niombewe, niombewe. Hutaweza kujisimamia mwenyewe kwa sababu ndani yako hakuna moto. Mtu yeyote ambaye ni mwombaji, mtu yeyote ambaye anajitenga na uovu, mtu yeyote ambaye anafunga na kuomba, mtu yeyote ambaye anasoma, lazima awe na moto ndani ya maisha yake. Lazima ajae uweza, lazima ajae nguvu. Haleluya. Tena nasema utautunza. Utautunza. Haleluya. Utafanyaje? Sasa Wakristo wengi tuna tabia moja. Unaona hapa? Tunakujaza we, tukisha kujaza, ukienda huko mtaani na maisha yako yote, una kazi yako ni kutoa tu. Unaona? Hii inafanyaje? Inavuja, inavuja. Kwa hiyo Wakristo wengi kazi kuvujisha. Alafu matokeo yake mpaka ataishiwa. Sasa hapo ukishakuwa mbea, mnafiki, wivu, hasira, mzinzi, ndio tundu sasa linafanya. Mwongo, chonganishi mtaani, tukanaji. Tena Roho Mtakatifu, ukiguswa kidogo hapo, sika, sitiriti, rikakaka, uso. Kweli, na siku hiyo tunakujaza na unaondoka huko vizuri. Unafika tu mlangoni hapo, unapigiwa simu. Ehe, vipi? Fulani hayupo, ametoka. Ngoja atanikoma, vurugu.
Hujui kuutunza moto wa madhabahu. Anasema moto wa madhabahu utautunza daima. Unapopokea vitu vya kimungu, kazi yako ni kutunza. Uwe na hofu ya kutoa. Mwisho wa siku hii chupa unavyoona, hata kama vinatona tona kidogo, mpaka vitaisha. Mpaka vitafanyaje? Vitaisha. Daka upako huu. Amen. Mpaka vitafanyaje? Vitaisha. Hujui kutunza. Acha tu. Hujui kutunza. Bwana apewe sifa. Hujui kutunza. Tunachochea kila wakati. Tunachochea kwa maombi, tunachochea kwa kukuwekea mikono, lakini namna ya kuutunza huo moto wa madhabahu ili wewe mwenyewe uwe mwali wa moto kila unapoingia inashindikana. Ukipigwa ngwala ya majaribu, Bwana sio, yani ngwala tu kidogo ya majaribu chini mweleka. Haleluya! Kwa sababu hauna moto, na kama unao hujui kuutunza moto wa madhabahu. Eh bwana, tangia tumetengana na wewe miaka mingapi sasa hivi? Kama miaka 10. Kama miaka? Musa akatembea na Mungu. Musa akatembea. Ukisikia kutembea na Mungu, manake ni kutunza moto wa madhabahu, ni kutunza mahusiano yako mazuri na Mungu. Ukisikia mtu anatembea na Mungu miaka kadha wa kadha, ulifikiri kwamba utamkuta pengine ameacha wokovu, lakini unamkuta anaendelea. Maana yake ni nini? Ametunza mahusiano yake na Mungu kwa muda mrefu. Sasa huyu anasema kama miaka 10, na mimi huko amenikuta nikiwa na Mungu miaka mingi. Sio kwamba mito haikujaa, sio kwamba milima haikuonekana, sio kwamba mabonde hayakuonekana, sio kwamba wale nyoka wa kutisha na lile jangwa la kutisha halikuwepo, lilikuwepo. Lakini niliutunza mahusiano yangu na Mungu na moto wa madhabahu. Haleluya. Natamani watu wote wawe na moto. Natamani watu wote wajae nguvu za Mungu. Natamani watu wote wajae uweza wa Mungu. Kanuni ya kujaza nguvu za Mungu ni lazima uwe msomaji wa Biblia. Haleluya. Namba moja, lazima uwe msomaji wa Bible. Namba mbili, lazima uwe ni mtu wa kufunga na kuomba kuanzia kanisani na nyumbani kwako peke yako. Namba tatu, lazima uache kitanda chako ukae sebuleni ukeshe hata masaa 3 ukimtafuta Mungu. Ndipo na moto wa madhabahu, moto waka ndani yako. Anapo chawi wakikutazama wanakutana na moto. Haleluya. Lazima uwe msomaji wa Biblia, lakini pia lazima ujitenge na uovu. Upingane na dhambi usiku na mchana, na dhambi huwa inapingwa. Dhambi inapingwa. Bwana apewe sifa. Nazungumza na mtu hapa. Moto ni nini? Moto ni uwezo wa kimungu, uweza wa kimungu ulio ndani ya mtu. Moto ni uweza. Ninaposema moto, sizungumzii moto wa nyumbani kwenu uliowasha, sizungumzii moto wa gesi. Moto ni uweza wa kimungu ulioko ndani ya mtu. Haleluya. Moto ni uweza wa kimungu ulioko ndani ya mtu. Mtu yeyote anapokuwa ana ile nguvu ya Mungu, ule uweza wa kimungu umekaa ndani yake, moja kwa moja anakuwa ana moto. Haleluya. Ana moto. Mara nyingi sana ndio maana huwa mnasikia watumishi wanasema naona moto. Kwani huwa mfikirii? Naona moto. Huwa mfikirii kwamba kwa nini moto? Ndio maana lawama nyingi kwa watumishi. Huyu primani, huyu sijui. Hebu fikirieni, mngekuwa mna watu wanamtafutaga Mungu hawa wanaitwa watumishi. Unajua Nguvu ya watumishi kutafuta Mungu ni kubwa kuliko mnavyofikiri washirika. Washirika hawamtafutagi Mungu. Watumishi wa Mungu huwa wanajitaabisha sana kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kujinyima vitu vingi na kuogopa vitu vingi. Lakini washirika wanaipenda dunia. Na Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo. Washirika wengi wanaipenda dunia. Na wengine mko hapa mnaipenda sana dunia. Na wakati fulani mnakuja kutumalizia upako hapa. Ndio maana sasa hivi tunaacha kuwawekea mikono mpaka msimame. Hatuwawekei mikono mpaka msimame. Kama una pepo, kaa na pepo wako hapo akutafune kwanza. Kama una jini wako, we kaa tu na jini wako huyo akutafune kwanza. Akupeleke. Kama una pepo mahaba, acha akuoe kwanza, uzae mpaka baharini. Kaa naye kwanza hapo. Kwa sababu gani? Upako mwingi unaisha, watu wa Mungu. Upako mwingi unaisha kwa ajili ya kuweka mikono. Unapomwekea mtu mikono, anapiga kelele. Natoka pepo. Wewe ni pepo gani? Mimi ni jini mahaba. Umemoa gani? Kuanzia shuleni. Jasho linakutoka mtu wa Mungu. Toka pepo. Toka jini wewe. Kweli chini jini anaondoka. Sasa kinachoanza kuteseka hapo, kama unaongea na watu mahali hapo. Halo mwanangu, uko wapi? Yaani hajui kwamba lilikuwa na pepo. Come on. Uko wapi? Baba nitakuja tu, tuko pamoja. Nakuja tu baba, tuko pamoja. Umehangaika na lijini lake na lipepo lake. Alafu hajui jitu zuri limesuka, limependeza, limekuja kula mweleka hapo. Na pepo amemgaragaza na amemdhalilisha hapa. Baada ya kuondoka, badala akazane yule pepo aondoke, amkimbie ili aendelee na maisha yake, anaenda kukaa mtaani. Alafu akija baada ya wiki kadhaa, anaona manyeunyau yanamsumbua, ndio unakuta yuko hapa kanisani. Unaweka tena mkono. Kazi yako ni kumaliza upako tu. Sasa kaeni na mapepo yenu kwanza sasa hivi. Kama mtu ana jini, acha akae na huyo jini wake. Kaa na huyo jini wako kwanza. Akutafune, akusulubishe, auwe kila kitu, auwe mahusiano, auwe mpaka tendo la ndoa, hakuna hamu. Hata ukitaka kuolewa hausikii chochote. Huyo jini acha kwanza. Leo simfungui mtu, ana jini wako. Haleluya. Nyinyi si mnaona tu ni rahisi. Yaani mnaona ni rahisi tu, mnafikiri kwamba tulizaliwa tuna hivi vitu. Hivi vitu tunavitafuta. Tuna sacrifice maisha yetu. Tunaelewana vizuri? Tuna sacrifice maisha yetu sisi. Tunajinyima kwa mambo mengi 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 mengi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunajinyima kwa mambo mengi. Kwa hiyo moto ni uwezo wa kimungu ulioko ndani ya mtu. Haleluya. Bii yake kutunza ni kuhifadhi. Kutunza ni kuhifadhi ule moto. Kutunza manake ni kuhifadhi. Mungu akusaidie uhifadhi moto wakati wowote. Hifadhi moto, hifadhi mahusiano yako mazuri na Mungu, ndipo utakuwa na moto. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu nisomee Timotheo wa pili 1:6. Timotheo wa pili 1:6. Timotheo wa pili 1:6.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6.
Ehe. Yes, yes.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Mhm.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha,
Ehe.
anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Ehe. Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Basi ishia hapo.
Amen.
Uichochee karama. Sasa kuchochea maana yake ni nini? Kusoma neno la Mungu, kuomba, kufunga, kujitenga. Unakaa peke yako chumbani masaa matatu manne, ukija kutoka umejaa nguvu. Unazima simu. Mtu akikuletea umbea unautafakari, unaweza ukaupokea usiupokee, unauacha. Tunaelewana vizuri?
Haleluya. Shetani anakuhubiria nenda ukamtongoze fulani, unaishia njiani. Ukitaka kwenda unarudia njiani kabla hujafika. Yaani ukitaka kufika tu kwenda kusema neno, au ukifika mdomo na ufunge mdomo, uanze tu nilikuja tu kukusalimia, kwa ajili ya kujizuia mambo kadha wa kadha. Haleluya. Ukiandikiwa message na kupenda, sema yes, nashukuru sana Bwana, Bwana akutunze. Haleluya. Kote huko ni kujizuia kuhakikisha tunautunza huu moto. Tunachochea karama. Chochea karama uliowekewa mikono. Tumekuwekea mikono hapa. Wengine tumewapaka mafuta. Chochea kwa maombi, chochea kwa kusoma neno, chochea kwa kufunga na kuomba usiku na mchana. Tunaelewana vizuri? Hebu tuangalie katika kitabu cha Nyakati. Hapana, tuangalie katika kitabu cha Isaya 41:15. Isaya 41:15.
Isaya 41, sura ile 41 mstari ule wa 15, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe. Ehe.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria,
Tazama nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Ehe.
chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi.
Chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga. Utavifanya vilima kama makapi.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha. Upepo wa kisulisuli utawatawanya.
Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Nawe utamfurahia Bwana. Utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Ishia hapo hapo. Tazama nitakufanya kuwa mwali, nitakufanya kuwa chombo kipya cha kupuria. Utaifikicha milima na kuisagasaga vilima. Milima ni matatizo, ni changamoto zitakazokuja. Wewe ukiwa chombo kipya na umetengenezwa na Bwana, utaifikicha hiyo milima. Haleluya. Utaisagasaga yale magumu yote, utayasagasaga, hayatakuweza. Mungu anasema nitakufanya kuwa chombo kipya cha kupuria, utaifikicha milima. Haleluya. Uko tayari kufanywa kuwa chombo kipya? Namna. Uko tayari kufanywa kuwa chombo kipya? Uko tayari kufinyangwa uwe chombo kipya? Tunaushinda ulimwengu tukiwa na nguvu, wana wa Mungu. Ulimwengu umejaa matamanio mengi. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Ulimwengu umejaa matamanio mengi. Matamanio kila sehemu. Ukienda kufanya kazi unaambiwa rushwa hii hapa. Hii hapa. Unaambiwa tukifanya hivi tutapata hivi. Sasa na wewe unasimama kwa Mungu utafanyaje? Lakini ukiwa umejaa uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu, hakika nataka nikwambie, nina baba yangu mmoja anaitwa Bishop Chikojo. I say, hagusi chochote na ni mtu mkuu serikalini. Hagusi hata sentano. Na ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kweli kweli. Hata aambiwe rushwa hii ya milioni 100, hakika anazipisha. I say, Mungu ambariki yule baba. Nakwambia ni mtu wa Mungu kweli kweli. Sio kwa sababu nini? Ni moto wa madhabahu, ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Ni chombo kweli kweli cha Mungu. Hapa wengine mnakula mieleka tu kazini kwenu kidogo tu, 30,000 tu umeshakula mweleka. Chini, umeburuzwa na shetani vizuri tu. Chini. Yaani 30,000 tu mweleka pa. Simu ya mtu kaacha tu pale. Unawaza sijui niweke, nitafanyaje akipiga? Nikiweka mfukoni huku bado niko kazini, akipiga itapiga kelele. Pakuzimia hupajui. Password umechanganyikiwa, umevurugwa. Simu ya mwenzako tu. Haleluya. Hebu inua mkono juu mbinguni kwa Baba yetu namna hii. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nifanye kuwa chombo kikali cha kupuria.
Fanye kuwa chombo
Kuanzia sasa nipe neema hiyo katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nipe neema hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Rushwa tu. Ukisema milioni 2 nyingi, milioni 2 si hapo unaweza usimpate hata mmoja hapo. Yaani ikionekana kwamba rushwa milioni 2 hapa, wote wanakuwa sio Wakristo. Wote milioni 2 tena, wote sio Wakristo hapa. Tuko tayari kumuuza Yesu, kumwacha Yesu kwa kitambo tukitegemea toba. Milioni 2 hapa, kila mmoja hapa anavurugu hapa. Hakuna mtu atakayemtaja Yesu hapa. Hapa. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Anaweza akabaki mmoja, yani na akibaki tuseme hakika haleluya. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Tutamwona meremeta. Inawezekana akitokea mmoja tutaimba haleluya. Haleluya. Lakini ukweli kabisa hatari. Bwana apewe sifa. Hapa nikiacha milioni 1 hapa kwenye madhabahu nikajiondokea. Nikaiacha milioni 1 hapa kwenye madhabahu nikaondoka, nikaiweka tu hapa kama kuificha tu kidogo msione wote. Hakika mtu atakaye kuja hapa anaweza akavurugwa. Yaani nitakuwa nimemletea matatizo makubwa duniani. Nitakuwa nimemletea matatizo makubwa duniani. Maana yake atateseka. Atateseka, niondoke nazo, nifanyeje? Niseme, nisiseme? Hakika mara ya mwisho kabisa kabisa karibia na kukata roho ataondoka nazo hizi hela. Usiache hela hapa. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu gani? Kinachokosekana ni ule uweza wa kiungu ulioko ndani yetu unakosekana. Kama upo uweza, vitu vidogo sana ukimwamini vinazuia. Yaani wewe mwenyewe utasema Bwana apewe sifa. Amen. Jamani, baba ameacha pesa hapa. Naomba mpigie simu kwamba ameacha pesa hapa. Bwana apewe sifa. Lakini otherwise kawaida tu hivi hivi. Haiwezekani bwana. Tatafuta baada ya kwenda njia unayepitia unapitia machimbo. Alafu unazunguka paka Moshi Bar. Ukifikiri kwamba watu wanakutazama. Moshi Bar unaweza ukapita paka Gongo la Mboto. Unasikilizia nani atanipigia simu. Una simu nazima kabisa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Sema amina. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kwamba atatufanya kuwa chombo kikali cha kupuria. Natamani kanisa hili muwe vyombo vikali vya kupuria. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee Nyakati wa Kwanza 12:8.
Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na Wagadi wakajitenga kumfuata Daudi ngomeni huko nyikani. Waume mashujaa, watu waliozoea vita,
Watu waliozoea vita,
walioweza kutumia ngao na mkuki,
walikuwa wana uwezo wa kutumia ngao na mikuki,
ambao nyuso zao zilikuwa kama nyuso za simba,
nyuso zao zilikuwa kama vile nyuso za simba,
nao walikuwa wepesi kama kurungu juu ya milima,
walikuwa wepesi kama kulungu. Haleluya.
Juu ya milima.
Juu ya milima. Haleluya.
Amen.
Nyuso zao zilikuwa kama za simba. Watu mashujaa, watu wenye kujua kutumia silaha. Na Biblia inasema ya kwamba vaeni ngao ya imani, mtaweza kuizima hiyo mishale ya yule mwovu adui. Vaa ngao ya imani, ukawe shujaa leo, ukawe shujaa katika imani.
Amen.
Ukajae upako, ukajae nguvu, ukajae uweza. Mahali kokote unakokanyaga, wachawi waogope, mapepo yaogope, majini yaogope, kwa sababu umefanywa kuwa chombo kikali chenye kupuria, chenye meno, chenye kusagasaga milima na vilima.
Haleluya! Hawa ni watu waliomfuata Daudi. Ukiendelea kule, walikuwa ni watu maskini, watu wenye madeni, watu ambao hawakuwa na kitu, wakamwendea Daudi. Biblia inasema Daudi akawafanya kuwa jeshi, watu 600, watu wenye nyuso kama za simba, watu wenye kutumia silaha, wenye kuwa wepesi, wanaruka kama kulungu kwenye milima, wana uwezo wa kimungu, wana nguvu ya kimungu. Nenda kawe na nguvu ya kimungu na uwezo wa kimungu ndani yako. Haleluya. Usiokoke tu eti nimeokoka tu. Unahesabu miaka 17 ya wokovu, ina faida gani kama we ni wa kawaida? Unagaragazwa tu na shetani. Unajua mimi level ya wachawi nimeshapita. Eti level ya wachawi. Mimi nimeshapita level ya wachawi. Mimi napambana na wakuu wa giza, wakuu wa anga na falme zake zote, pamoja na majeshi ya pepo wabaya na Lucifer mwenyewe, majeshi yake yote, kila sekta zote anazozitumia, mimi ndio napambana nazo. Lakini habari ya mchawi kutoka sijui Sumbawanga na akae huko na usumbawanga wake, mchawi kutoka Tanga sijui fundi na akae na ufundi wake huko, hakuna kitu kama hicho. Sifikiri kwanza. Haleluya. Sifikiri. Ngoja nikwambie, utajua kwamba level nimeshavuka. Nilikuwa na huyu kijana huyu Ibra huyu. Tulikuwa tunamfungua mama mmoja, ni wapi huko, wapi? Tanga wapi? Ni Amani, Bulwa, porini kabisa kule wanalima chai chai. Come on, naongea na watu mahali hapa. Tulikuwa tunamfungua mama mmoja. Kumbe yule mama bwana alikuwa amelogwa na mume wake bwana. Fungua fungua na wewe. Tukimfungua mahali ambako tuliko, tukirudi nyumbani, mama yuko vile vile. Sasa siku hiyo tukaandaliwa chakula. Watumishi wa Mungu waje wale na nini na nini nini, tukaenda tukakaa. Tunasubiri mapishi. Sofa linapumua. Sofa liko. Sofa linapumua. Sofa linapumua. Sasa huyu aliyokuwa anakuja leo Kalinga katoka nje. Anasikia kichwa kinauma, alafu anataka kujirusha. Unajua kule kuna mabonde. Anataka kujirusha. Kaniambia, mtumishi wa Mungu, nina hali mbaya. Nini? Nasikia kupagawa. Anataka kupagawa akimbie kama kichaa. Nikamwekea mkono huko nje, nikamwambia ingia. Sasa yuko anaitwa nani? Gaspar, mchungaji Gaspar. Akaniambiaje? I say hapa sofa linapumua. Nikamwambia nini? Sofa linapumua. Nikamwambia muondoka. Akaondoka, akaenda kukaa kule. Nikamwambia ngoja nije. Nikaja nikaenda nikakaa. Nikakuta sofa linapumua. Sofa linapumua. Sofa lina hema. Sofa lina pumzi, linapumua kama mtu. Watu wamekaa lakini masofa yanapumua. Liko hivi. Alafu hofu zimewajaa watu. Nikasema hatoki mtu hapa. Nilikuwa shujaa wa imani hatari. Fire. Nasema hatoki mtu hapa mpaka kieleweke. Nikawaambia vijana wangu hakuna mtu kutoka, tutakula chakula chao na hapa tutaondoka tuko salama. Tumejaa upako.
Yes.
Nyuso zetu kama simba. Mji unaogopeka, wachawi wanaogopa, wanajimu na waganga wanaogopa kwamba hawa watu wametoka wapi, wameuvamia mji wetu. Hawa ni watu wa namna gani? Tukiwaendea usiku hatuwapati, tukienda mchana hatuwapati. Level hizo za wachawi tumeshapita zamani, na wengi wameshakufa. Mzee mmoja Tanga huko tukamfungua dada mmoja, binti mmoja. Tulipomfungua ilikuwa ni kabinti kamoja, tulipokafungua kakasirika, akasema ngoja tutaona. Baada ya siku kadhaa, kama siku 3-4, kafa yeye na mke wake. Kaondoka yeye na mke wake. Sasa hizo level bado wewe unahangaika eti kanyau kakilia tu, au Au. Sasa unajua wanavyopokezanaga nyau. Akilia au, au unasikia oh, oh. Unasema mbona kama ni watu. Hawa ni watu, sio nyau tena. Haleluya. Hizo level tumeshapita. Wakilia najifunika shuka vizuri. Naongeza kabisa shuka tena na koroma sawa sawa kabisa. Hizo level tumeshapita. Naongea na watu mahali hapa. Sasa hizo level ninazozizungumza, lazima uwe chombo kikali cha kupuria. Lazima uwe na ngao ya imani. Ndipo utaweza kuizima mishale ya yule mwovu na nguvu zake zote, utaweza kuizima. Hivi mimi bado naweza nikalogwa? Yaani hapa mimi kwamba niambie utalogwa, mimi huyu. Hivi mimi naweza nikalogwa? Kweli mtu aje kanisani ati huyu namloga? Hata mimi silogeki. Yaani silogeki, iwe mtaani, iwe nyumbani, iwe silogeki. Hizo level za kulogologwa nimeshaondoka siku nyingi. Nina miaka mingi level za kulogwa sina. Maana yake nini? Ukitaka kuondoka kwenye hizi level za kulogwa, ni lazima umtafute Mungu, uwe mwali wa moto. Lazima uwe chombo kipya chenye meno, chenye kusaga wachawi, chenye kusaga waganga, chenye kusaga watu wabaya. Lazima uwe na chombo kipya. Uondoke kwenye level za kulogwa. Acha watu waje watu kufunguliwa waliologwa huko. Sio wewe kanisani ati bado unalogwa. Nani aniloge mimi? Haleluya. Level hizo tumepita. Sasa hivi tunapigana na Lucifer mwenyewe. Anatumia nguvu zake na njia zake za kutaka kutukamata kwenye maeneo kadha wa kadha. Atataka kukamata kwenye uzinzi, atataka kukamata kwenye fedha. Lakini wachawi kama mchawi. Kwanza akikuita nyumbani kwake tu, oh, sijui nimekuandalia chakula, nimwambie lete hapa. Lete. Unasema tu Baba katika jina la Yesu. Tena uombi mara nyingi, unajua nyewe mnaombaga mpaka huna imani. Baba katika jina la Yesu natakasa. Baba katika jina la Yesu natakasa na kuosha kwa damu ya Yesu. Amen. Inaishia. Maombi mengi, kulala maombi lukuki. Baba tufunike, tulinde, ililili, tuzingire kwa ukuta wako moto mwingi. Nini nini nini, da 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 da. Sasa wakati fulani mimi mama apostle hatuombi, tulale. Tula? Mbona uombe chakula? Nani alikwambia kanuni ya kuombea chakula iko kwenye Biblia? Kula. Haleluya. Haya ni mambo ya imani. Bwana apewe sifa. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Haleluya. Kwa hiyo watu waliomwendea Daudi walikuwa ni watu wenye madeni. Akaenda akawageuza wakawa watu wakawa wanajeshi, lakini unaambiwa nyuso zao zilikuwa kama za simba. Kama za simba. Alafu watu wenye kutumia ngao, watu haleluya, wenye kutumia silaha kwa ufataha, lakini watu ambao ni wepesi kama kulungu, wanaruka kwenye milima, wanaruka kwenye mabonde wakiwa na uwezo. Utaruka kwenye milima, utaruka kwenye mabonde, lakini ukiwa na level za uweza wa Mungu, moto usizimike. Moto wa madhabahu ya maisha yako usizimike. Nenda kachochee moto kwa kusoma neno, kwa kufunga, kwa maombi, chochea. Ndio maana mtu anaweza kaja hapa kabisa, ukimwangalia mstaarabu, unasema huyu, hata ukiambiwa nenda kamwekee mkono, unahisi nikienda kuweka mkono hapa nitaaibika, hakuna chochote. Lakini utasikia tu ukipeleka mkono, unaona mtu macho anageuza hivi kama wadudu, anageuza mara kidogo, ulimi anatoa hivi, mara kidogo kelele.
Kwani unafikiri nini? Ni ule moto ulioko ndani yetu ndio unayefukuza hayo mapepo. Nguvu ya Mungu ndiyo inayefukuza mapepo. Tunaelewana vizuri? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Witness. Nafikiri haukuja hivi ulivyo. Sasa hivi kuna tofauti fulani umeiona katika maisha yako. Si ndio? Simama. Haukuja hivi kama ulivyo, kama zamani ulivyokuwa, si ndio? Sasa umekuwa mtu wa Mungu sasa. Umekuwa mtu wa Mungu sasa. Yaani the way alivyokuja na sasa ni tofauti. Sasa amekuwa mtu wa Mungu. Kuna vitu ameviteka, kuna vitu amevichukua, kuna vitu vimemgeuza. Kuna sasa hivi anafanya maombi mwenyewe na anasikia nguvu ya Mungu mwenyewe. Manake amebadilishwa. Amejazwa nguvu za Mungu. Pe Yesu makofi. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana sana. Mungu awabariki na kuwainua. Ibada yetu imeishia hapa na Mungu awabariki. Amen.